Mwakilishi wadi wa eneo la Langas na kiongozi wa walio wachache katika bunge la kaunti ya Uasin Gishu, Francis Muya, ameelezea kukerwa kwake na hali ya sintofahamu katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa JKIA. Muya amemtaka Rais William Ruto kutangaza iwapo uwanja wa JKIA umebinafsishwa kwa raia wa kigeni. Mgomo wa wafanyakazi na maandamano ya wananchi dhidi ya umiliki wa JKIA kukabidhiwa kampuni ya uwekezaji inayokwenda kwa jina la Adani. Muya amewaunga wananchi mkono kwa hatua hiyo, akisema mali ya umma iko katika hatari ya kunyakuliwa na raia wa kigeni.
Wafanyikazi muko sawa, kugoma ni haki yenu na tuko nyuma yenu kama viongozi, kama Wakenya, kwa sababu jambo hili ambalo twasikia kwamba kwa uongozi na uendeshaji wa kiwanja hiki cha ndege cha Kenya ambacho kimekuwa ni kiwanja ambacho kimekuwa kikubwa hapa East Africa and I think East and Central, mahali ambako watu wote wakienda ng'ambo wamekuwa wakija JKIA. Tunasikia kwamba inataka kutoka uongozini mwa serikali kuingia kwa mtu binafsi, na hata si Mkenya, nasikia ni Muhindi anaitwa Adani. Mimi nikiwa kama kiongozi nataka kusema that is unacceptable, na ninauliza serikali ya Kenya, why have you kept quiet for all this long? Wakenya wamelia, wafanyikazi wamelia, na kwa sababu tumewaaminia mambo makuu, these are national heritage of our country. Na ninauliza uongozi wa nchi, Rais Daktari William Samoei Ruto, jambo hili tumelisikia kwa muda mrefu na ni wakati mzuri wewe kama rais wa nchi ujitokeze na kusema ni kweli ama ni urongo ama inaelekea namna gani, kwa sababu sisi kama Wakenya hatungeweza kusema tunaweka vidole vyetu kusema kwamba uongozi na uendeshaji wa kiwanja cha ndege cha JKIA ukaweza kupatiwa katika mtu binafsi. Tunasikia kwamba kwa sababu hatujaona hizi nakala kwamba akipewa ataiendesha kwa miaka 30, na sio hiyo peke yake, hata atakuwa na uwezo wa kuendesha viwanja vingine ndogo. Hiyo ni kusema kwamba hatujielewi kama uongozi wa Kenya. Mimi ninasema is a high time as a government, as a leadership, tujiulize what is good for Kenyans. Kwa miaka ile yote tumezaliwa mpaka tumekuwa viongozi, hatujasikia kiongozi yoyote akikubalia jambo kama hili. Kwa hivyo tunajiuliza, serikali ya Kenya Kwanza, where are we heading? If today we are going to give out JKIA, kesho mtataka kusema kwamba tumepeana Kenyatta National Hospital. Kesho kutwa tusikie kwamba hata SGR imepeanwa. Where are we heading? We have to say enough is enough.